Saba. Alikuwa anauzia katika jengo hili hili. Ilikuwa ndio baa ambayo ya kuuzia pombe, ambapo kwa watu ulikuwa hamna tena baa nyingine, isipokuwa baa nyingine ilikuwa mbali kidogo, ambapo kwa mtalo. Wakati alikuwa anauza kwa machubuku, machubuku makubwa, kuna chubuku kubwa, kuna haya madogo ambayo tunasema ni kitochi. Na kwa wakati ilikuwa ni shilingi 1 senti 50. Kwa wakati huo. Ilikuwa sawa, kwa sababu ilikuwa ni ndizi tupu ile, ilikuwa ni togo ambayo ni ndizi inayokamuliwa, ambayo ni ndizi ilikuwa ni nyingi. Sasa wanapokamua inakuwa ni nzito na uwezo wa kutosha. Sasa inatoka grimu.
Na nini?
Ilichangia kutokana na wazazi, kwa sababu babake naye vile vile alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfugaji. Sasa silika yake ikawa kwamba ni silika ambapo aliiga katika wazazi wake, kukua kwake au kukua kwao. Wote tu walikuwa kwamba ni wakulima. Sasa na katika hali hiyo mama kwa sababu naye alikuwa ni muuzaji wa mbege, sasa ikawa naye vile vile naye akachangia kumsaidia mama yake na akawa ndio muuza mbege. Yeye na mama yake walikuwa ni kitu kimoja. Kwa kweli kwa kipindi hicho, kwa sababu ilikuwa hali ya maisha ni duni. Ya, so waliishi tu katika hali ambapo ya hivyo hivyo tu kiushamba shamba, lakini naye baba alikuwa ni muombaji sana wa kuomba Mungu. Alikuwa ni mtu wa dini sana. Mpaka alianzisha kanisa ambalo la Katoliki hapa. Yeye ndio alikuwa mwanzilishi kabisa ambao kwanza kanisa la Katoliki. Alikuwa ni mtu wa dini sana, alikuwa ni muombaji sana. Alikuwa ni muomba Mungu sana sana, na Mungu kidogo akawa amemfariji na kumpa Mathias hapo kwamba ni kidogo akawa na hali ambayo ya kuisaidia familia nyingine.
Kwanza niseme kwamba kama wenzangu walivyotangulia kusema kwamba alianza na biashara, japo anasoma, alijiangalia jinsi yuko kwenye familia maskini. Hata mama yake marehemu, mama yake mzazi alikuwa anajishughulisha na biashara ya bamia, ngogwe, malimao. Mzee anabaki saa nyingine ni kwenye kulima pamoja na kuangalia mifugo. Lakini Mathias alikuwa akitoka shuleni, yeye yani ni kufika nyumbani na kubadilisha nguo na kuwasaidia wazazi. Na hapo hapo ndo alianza kujifunza nini? Biashara. Sasa ninachokisema katika watoto wa leo, kwa sababu watu wako vijana, sisi kama wazee tunachotoa usia, yani wangesikia haya yanayozungumza, wangekuwa na nidhamu ya Mathias. Unajua siku zote unavyokuwa na nidhamu kwa mzazi ni sehemu mojawapo ya kupata baraka. Kwa hiyo Mathias alianza na baraka kwa wazazi. Alikuwa na nidhamu, na watoto wa leo wangejifunza nidhamu ya Mathias, hakika wanaweza wakafanikiwa. Maana yake alikuwa kila mmoja anamzungumzia kwa nia nzuri. Kwa hiyo alikuwa anaanza kupata baraka ya wazee wa watu majirani akiwa mdogo, anakuwa kila mmoja anampa baraka, kila mmoja anazungumzia mtoto wake kwamba mbona ukai kama Mathias. Unaona? Sasa vile vile baraka za wazee zimemwezesha kufikia mahali alipofikia. Mimi sikujua kama anajua kutisha vizuri, ila nilijua kwamba popote alivyokuwa anauza hiyo mbege, yani ilikuwa yeye anafungua biashara, anaweza kufanya biashara yote, lakini ana kisehemu kidogo watu wanakunywa mbege. Kwa kuwa alikuwa ni mtu wa watu, basi lazima mbege ya Mathias iishe ndio mtu mwingine naye amalize kuisha, kwa sababu alikuwa na kundi la vijana, kundi la wazee na ile nidhamu. Hata kama mzee anaenda pale ana shida, anamwambia leo sina hela, mwanangu nina kiu, nimetoka shambani, nitakuletea kesho. Mathias hakuweza kumjibu lolote zaidi ya kumpa huyo mzee. Kwa hiyo ina maana kijiwe chake kilikuwa watu wanakwenda kwa na yeye akawa anajitahidi kwamba sehemu anayekaa mbege hiyo basi iwe nzuri. Mwana, unajua biashara yoyote ni kauli yako, mazingira. Kwanza jambo la kwanza ni kwamba niseme kwamba walivyofika Manyire walipokelewa kwa kweli vizuri. Na katika kupokelewa vizuri, maeneo ya Manyire yote ilikuwa sehemu kubwa inatawaliwa na Waarusha. Lakini Waarusha walianza kuwapokea Mchaga mmoja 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 mmoja, na wakaja wakakaa nao na Waarusha vizuri, wakakaa vizuri, wakaona kuna stahili tu kuishi hapa, kuna haja ya kwenda Moshi. Kwa hiyo ni yale mazingira, kwanza mazingira ya eneo hili ni mazuri, kila kitu kinapatikana. Maana popote unapoishi ukakutana kuna maji, ardhi nzuri, kuna kila kitu. Sijui kama utakuwa unahangaika kutafuta nini. Na wenyeji uliokaa nao mko nao vizuri, wameshakuwa ndugu. Hiyo ndio iliyopeleka marehemu baba yetu Erasto Joseph Manga akaona hakuna haja, hapa ndio pamekuwa nyumbani. Na unaelewa naye sehemu ya Moshi sasa unakuta wakati mwingine unajua hata mazingira ya Moshi, milima, nini, makorongo, nini, hata level level kama sehemu ya huku kwetu sio rahisi sana. Huku ni maeneo mazuri.
Mimi ninaitwa Onesmo Mitame Molel, mzaliwa ndani ya kijiji hiki cha Manyire, kitongoji cha Upendo.
Kushoto na WAWATA watakuwa upande wa kulia kwenye kapeti nyekundu hapo, ili tuweze kunakshi vizuri. Niombe tafadhali wanakamati wote, wakati wa kutoa mwili tutasimama kwenye kapeti nyekundu hapa.
Marehemu Mathias Manga ni mwananchi na ni mzaliwa, amezaliwa katika kijiji hiki cha Manyire mwaka 1971.
Wanajua kidogo, lakini
Utajiri wa Mathias Manga kama mnavyoona umati wote ulikuwa hauchagui ni ndugu yake, ni familia yao, ni mwanakijiji wake, mtu yoyote.
asante. Nitaomba tujipange hapa kwenye kapeti. Naomba tusogee WAWATA pamoja na kamati, upande mmoja WAWATA, upande wa pili kamati.
Hasa alikuwa anachukia sana mtu anayeishi maisha ya chini, na alikuwa ajali kwamba huyu ni ndugu yangu au ni kaka yangu au ni nani.
Naomba tufanye hivyo tafadhali.
Yeye kila mtu alikuwa anamsaidia, bora umemwambia nina shida, anakusaidia.
Wanakamati wote naomba tusogee sasa. Wanakamati wote naomba tusogee sasa.
Kwa mfano shule ya msingi ukiiona jinsi ambavyo ameboresha ni yeye. Na juzi kati tu kabla hajafariki alituletea madawati 50 na aliahidi mengine 50. Na sasa wanafunzi ambao walikuwa wanakaa chini sasa hivi hawakai tena chini. Ukiangalia sekondari ya Mlangarini, yeye ameifanya akaipandisha mpaka ikawa high school. Na pesa za serikali ni chache kuliko alizotoa yeye. Ukienda pale shule ya msingi, shule ya sekondari Mlangarini, utaona kuna bwalo limeandikwa Manga Hall. Ni yeye ndiye amelijenga pamoja na madarasa mengine mengi. Kwa hiyo utajiri wake, na ukiona hata barabara leo iliyopitwa, yeye ndiye ameichimba kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo ukimwangalia Mathias Manga ni mtu ambaye yani hapendi kuona kitu cha ovyo na hapendi kuonekana mtu yoyote akiwa na hali ya chini, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda watu na hapendi kweli mtu ambaye ana shida.
Nitawaomba wanakamati wote upande mmoja pale, naomba WAWATA wanasimama. Naibu Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya ufanisi wa shughuli hii, naomba basi wanakamati wengine tuunge hapo hapo.
Kwa hiyo utajiri wake katika kijiji hiki au kata ya Mlangarini na sehemu nyingine nyingi sana, amefanya mambo mengi sana bila kujali huyu ni nani.
Kina mama WAWATA wote ambao mpo mliotokea mjini na parokiani na sare zenu, niombe tafadhali mkae mkao huo.
Maendeleo ya wote amefanya kwa kweli, kila mtu anamfurahia. Hii kifo chake kimetusikitisha sana.
Ni biashara ambayo alikuwa anaelezea vizuri, alikuwa anauza mahindi.
Na mwili utapitishwa katikati yetu. Naomba kina mama waliovaa sare nyeusi wa kutoka sehemu tofauti tofauti, naomba tuingie
Na hata kuna kipindi alikuja akamletea baba yangu mahindi pale nyumbani, akabadilishana naye na baskeli.
Kabla ya kufanya biashara ya madini, naeleza kwamba alikuwa ni mpishi mzuri wa mbege.
tuungane hapo tafadhali. Na niombe sasa vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi
Wanaizungumziaje mbege alikuwa anaipika Mathias Manga?
Alikuwa ni mtaalamu wa mbege wa siku nyingi, na alikuwa anawafanya biashara mpaka leo anawakumbuka wamama hata akija kanisani, anawakumbuka wale wazee, anasema wafanyabiashara wenzangu, nawaona bado mnaimba kwaya na nini na nini.
watatusaidia kubeba mwili, na swala hili la social distance naomba kulizingatie. Wale waliovaa sare nyeusi naomba tusimame kushoto na kulia mpaka mwisho wa kamera.
Wenyeji walikuwa wanapenda, na ndio maana akawa anajulikana kwamba ni mfanyabiashara na alikuwa anajulikana anapatikana wapi.
Na niombe sasa mwili uweze kutolewa. Kijana wetu alikuwa kada wa chama, lakini pia utaubeba mwili kwa sasa.
Kuna sehemu zenye migomba huko, kuna sehemu panaitwa Mgombani. Mbege yako ilikuwa ni asili tu ya moshi.
Wale wengine.